Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Kuna falme mbili tu. Kuna ufalme wa giza na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mwanadamu, unasaidia wanadamu. Ufalme wa giza unakaa ndani ya mwanadamu na kupoteza watu. Kuna falme mbili tu hapa duniani. Kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu unapokaa ndani ya mwanadamu, halafu Mungu anapojitambulisha kwa wanadamu, tayari inainuka kelele. Ufalme wa giza unapokaa ndani ya mwanadamu na ukijitambulisha, watu wanapiga makofi na furahia. Mungu anapokuja kuwasaidia wanadamu, tayari inainuka vita. Kwa sasa Mungu hawaache wanadamu wakandamizwa na majini na mapepo, wasije kudanganywa na kuongopewa. Halafu Mungu akae pembeni asijie watu wake. Ipo hiyo. Lazima wanadamu wakombolewe. Sasa Mungu anatumia nini? Atumie jiwe, Atumie ng'ombe wakati amewaitia wanadamu. Je, atakaa ndani ya ng'ombe? Utamwelewa? Amekuja kumpa mwanadamu pumziko. Akae ndani ya nyau utamwelewa? Akae ndani ya ng'ombe utamwelewa? Anakaa ndani ya mwanadamu, kwa maana amemwitia mwanadamu, kaja kumtoa gizani mwanadamu, kaja kumtoa katika tabia mbaya mwanadamu. Lazima akae roho yake ndani ya mwanadamu, na lazima ajitambulishe akiwa ndani ya wanadamu, ili kusudi wanadamu wapate ukombozi, wapate kufunguliwa, wapate msaada, wapate pia msamaha wa dhambi ndani ya mwanadamu. Sema amina. Bwana mfalme Zumaridi. Pia wapate hata msamaha, msamaha wa dhambi huko duniani. Mwanadamu yoyote anapokufa akifika mbinguni ni kuhukumiwa tu. Kama ni mbinguni anaingia kusifu na kuabudu. Kama ni mbinguni upande wa upande ule mwingine wa jehanamu pia anaingia. Kwa hiyo msamaha wa kumsamehe mwanadamu uko chini. Mungu alipokaa ndani ya Yesu Kristo, wale watu walipomwamini Mungu ndani ya mwili wa Yesu walipata msamaha wa dhambi, maana Yesu alikuwa ameubeba ufalme wa Mungu ndani. Kwa mwanadamu ambaye ana makosa mbele za Mungu, alipomsogelea Yesu Kristo na kutubu makosa yake, alitubu ndani ya Mungu aliyekuwa ameuvaa mwili wa Yesu na alisamehewa na paradiso akaingia. Sema amina. Bwana mfalme Zumaridi. Sasa leo wewe uliyekaa mahali hapo, mwana wa ufalme, umekosa mbele za Mungu, umekwenda kinyume na Mungu, Lazima Mungu Baba akae ndani ya mwanadamu kiongozi aliyoko mbele yako, unayemuona, kunamuona kwa macho ana kwa ana, anatenda mambo makubwa. Mara nyingine na kutokea kwa sura hii anasema na wewe, mara nyingine na kutenda na mabaya kwa sura hii kuzukia usingizini, mara nyingine anasema na wewe ukiwa mnatembea barabarani unasikia sauti yake inasema na wewe. Huyo ni Mungu ambaye anasema na wewe usingizini, anatumia umwili kusema na wewe kwa sababu amekaa ndani ya mwili huu. Hata unapokuwa katika usingizi umelala, anakutokea kwa umbo la mtumishi wake, kwa sababu yupo ndani ya mtumishi wake. Anasema na wewe akiwa ndani ya mtumishi wake, ukiwa umelala. Wakati huo Zumaridi akiwa nyumbani kwake amelala, wala hatambui kama nimemtokea fulani. Mungu anachukua umbo la mwanae Mfalme Zumaridi, kisha anakuja anasema naye usingizini, au anakupigania katika usingizi, anawafukuza wachawi kwa hili hapo umbo. Kwa sababu gani? Mungu Baba Alfa na Omega ameweka makao ndani ya mwanadamu ambaye ni Mfalme Zumaridi. Kwa sababu ameweka makao humo, msaada wako upo humo, Mwanangu pokea ulinzi, mwanangu pokea ushindi, mwanangu pokea ushindi, mwanangu pokea ulinzi, mwanangu pokea uzima, mwanangu pokea baraka, mwanangu pokea mchumba, mwanangu pokea usingizi. Akiwa amekaa Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu, kisha anakupatia amani, usemezane naye face to face, akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu ambaye ni Mungu Baba. Sema amina, Bwana Mfalme. Kama ndivyo ilivyo, basi Yesu asingekuwepo. Basi hata Yesu mwili wake tusingeuhitaji kuuona. Mungu angesema hewa hewa ili aponye watu. Lakini Yesu alikuwa ni mtu kama mimi, kama wewe. Alizaliwa kama ulivyozaliwa na mimi. Kisha ufalme wa Mungu ukakaa ndani ya Yesu Kristo kuwasaidia wanadamu. Sasa leo Yesu original tumuone. Tunachokiona hapa ni Mungu ndani ya Zumaridi. Yesu hatumuoni kibinadamu. Kamaliza kazi yake, kaenda katika ufalme, kapewa kazi nyingine. Mungu lazima ateue tena kiongozi wa kusimama ili kuwasimamia wanadamu, kuwapigania wanadamu, kuwasafisha wanadamu, kuwafikisha katika kusudi la Mungu wanadamu. Sema amina, Bwana Mfalme. Simameni, songa mbele. Huu ni wokovu wa kweli, usiumbishwe na mwanadamu yoyote. Nakwambia utakwenda na maji. Huu ni wokovu wa kweli, usiumbishwe na mwanadamu awaye yoyote. Weka msingi, simama, songa mbele, utashinda. Kweli yake itasonga. Kama watu walioko hapa, hii amani walionao ni ya kishetani, basi na Mungu na nipitilie mbali, Mungu na nitupilie mbali. Kama watu walio hapa wameponywa na shetani, sio Mungu aliwapa amani, leo wanalala wamepona. Basi nasema hivi, na Mungu alitupilie mbali, na wote wapangao mabaya na wakafanikishe. Kama Mungu hajanituma, wapangao mabaya kwangu wafanikishe. Kama Mungu amenituma, pangeni sana, pangeni sana, semeni sana, tukaneni sana, andika magazeti, fanya yote. Mungu atasimama kama Mungu na kutetea agano lake. Atasimama na kutetea kazi yake. Hii ni kazi yake. Hii ni kazi yake. Ni kazi ya Mungu. Hayupo mtu atakayesimama. Nasema hapa mbele za madhabahu, hii ni kazi ya Mungu. Hayupo atakayesimama. Hayupo. Akisimama ni mapenzi ya Mungu. Mungu kuna kitu anataka kifanye ili awaibishe. Mimi nakwambia kipo ambacho Mungu anataka akifanye ili kusudi amporomoshe shetani ndani yao, ashuke mpaka akose mpaka mapozi. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Ndivyo ilivyo. Nakwambia ikifanyika ni mapenzi ya Mungu. Ujue ni mapenzi ya Mungu. Mungu mwenyewe atasimama kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Lazima Mungu atetewe, lazima Mungu ahubiriwe, lazima watu wakombolewe, lazima watu watoke katika shida na mashimo. Watu walikuja hapa na misukosuko, imeisha, wanalala, wamebadilishwa na Zumaridi. Watu wanatokewa na Mungu, amelala usingizini, akitaka kupata majanga, Zumaridi anamtokea, anasema naye, anapambana shetani, anakuwa na amani. Watu wanafunguliwa, wachawi wanadabwa. Mtu anakuja mchawi hapa anadabwa na anauelezea uchawi wake. Hiyo ni nguvu ya namna gani hiyo ya kumdabua mchawi na kumjua? Unamwangalia ni mchawi, unamjua huyu ni mchawi, unamjua kutoka fara ngapi, unamjua kabisa kama misukule anatunza misukule, unamwambia laana nini, na ukimuuliza anakubali na anasimama katikati ya madhabahu anauelezea uchawi wake. Sasa leo nguvu ya Mungu hiyo sasa ndio wanataka waizimishe wanadamu ili giza lizidi kutambaa, Mungu azimishwe, alafu giza litawale duniani. Nasema hapa sio Mungu. Simameni kabisa. Sema amina, Bwana Mfalme Ismail. Nimwambia mwisho wa ubaya Aibu. Lazima Mungu aliyetuumba atafanya mambo yake, wataaibika. Wabaya wote, iwe ni wachungaji Burundi wino kwa mabaya, iwe ni maaskofu wende kwa, iwe ni wengine, lazima wataaibika. Mungu, mwisho wa aibu, mwisho wa ubaya ni aibu. Kama sina nguvu ya Mungu ndani yangu, kama sina nguvu ya Mungu ndani yangu, kama sijatumwa na Mungu, nilisema kwamba nanizimike, Bwana endelea. Mbona watu wanapona? Mbona watu wana furaha? Mbona watu wana amani? Mbona vipande vinagabwa? Mbona watu kama juzi mama mmoja nilimwombea, alikuwa simjui huyu hapa. Ndugu huyu mama huyu hapa. Mimi nilikuwa simjui. Nimemwombea, alikuwa ameshazimika kwa njia ya simu. Hana network, ameshakakamaa mguu na mkono kuparalyze. Sasa hivi angalia anatembea. Hospitali wakamshindwa, wakamrufaa Bugando. Sasa angalia leo mzima, hana stroke popote. Miguu yake yote mzima, uso wake mzima umeshaenda upande, mkono umeenda, mguu umeenda. Maombi ya simu tu. Dada yake huyo, si dada yake yake, akapiga simu, baba mwanangu anakwenda ndugu yangu anaenda, baba anakufa. Hapa hajitambui, ananguruma tu. Hajitambui kabisa baba. Anaunguruma. Maombi baada ya kuisha maombi ya kila kitu kukua ukaisha, mkono kaenda sawa, mguu kaenda sawa. Baada ya maombi kwenye simu. Sasa unaweza ukasema nini juu ya mtu aliyepona hivi? Utamwambia kama kweli sio Mungu atakuelewa sasa. Katoka kwenye usiku huyu hapa. Sasa anatembea mzima, alikuwa amelala, hajiwezi, hajitambui. Hajitambui. Hana direction yoyote, ametulia kimya. Mkono ya mguu umepigwa, umepoa. Jicho tu katoa nje. Sasa hivi ona hata mwezi umeisha mama. Haujaisha. Ni siku mbili. Siku mbili akaibuka, ona. Sasa mtu anaokoa kiasi, ina maana huyu angekuwa amekufa. Na ndiyo mauti ilikuwa imeonekana kwenye ramani. Umeona hiyo mama? Na mauti ilionekana kabla hajaugua, si ndio? Kabla hajaugua mauti ikaonekana kwamba mbele yake huyu kuna roho ya mauti kabla hajashikwa na ule ugonjwa. Watumishi wa Baba, ndani ya siku kadhaa ule mgonjwa kamshika huyu mama, akakimbiza sadaka kuja kule kwamba jamani, tayari yupo mauti imeshakaribia kufika ile ambayo imeonekana kwenye ramani. Akatoa mama, akatoa sadaka kuteketeza. Nikamwombea kwa njia ya simu, ameshakuwa na umauti, na mauti imetokea kabla hajashikwa, ikaonekana ndani ya ramani, na mauti ikataka kujitokeza, akanyooka jumla ghafla binvu. Kaombewa kwa njia ya simu, ameinuka, ameinuka ndani ya siku mbili, kainuka, katembea, kawa mzima. Mauti iliyokuwa imeonekana imevunjwa, imekanyagwa, imeteketezwa. Ametembea tena, amekuwa mzima, amekuwa hai. Barikiwe mama, Mungu akubariki sana. Hautakufa, hautakufa kwa mapenzi ya mwanadamu, hautakufa nasema kwa mapenzi ya mtu, bali Mungu mwenyewe atakapofikia wakati wa kuchukua utakwenda, lakini sio kwa msukule. Umeepuka kifo, maana Mungu alikiona hata kabla kijafika, kikaonekana kifo kwenye utabiri, kilionekana kwenye utabiri wa mtumishi wa Mungu, na alikuwa bado yupo anatembea mzima. Mama akaja kasoma ramani, akaonekana mauti, mauti ikafika, inakimbia, Ile akakombolewa. Mama akatoa, akatuma sadaka, baba jamani, baba sadaka hii hapa sasa, baba yuko wapi? Na hapa nilikuwa sipo, nimefika tu hivi naambia na kuna hiki na hiki na hiki, unapiga simu, piga simu, weka sikioni. Hajiwezi, hawezi kuongea, hawezi kusema, macho anaenda anakoroma. Na mauti ilionekana kwenye utabiri. Sasa hivi hapa mauti imepigwa, Huyu hapa ana afya zake. Utasema nini wanadamu? Utasema nini wanadamu kwa huyu Mungu? Nguvu ambaye inamwokoa huyu itawarekebisha mnaonifuatilia. Itawarekebisha. Itawasawazisha. Nguvu inayowaponya watu kuwatoa kwenye mauti itawasawazisha. Alikuwa anakufa, ramani ikasomwa mauti kabla mauti haijamfika, wala dalili ya mauti haikuwepo. Kasomewa ramani, mbele yako mama kuna roho ya mauti, utapata mauti. Umeona? Siku si kadhaa mkaa kashuku ile mauti ambayo imeonekana kwenye ramani, kwenye utabiri. Tayari mama akakumbuka ramani ilisomwa. Hivi hata wiki ilipita mama, hata wiki ilipita, hata wiki haikupita, ramani ilikuja akasoma huyu mama, akaja akamletea picha, akasomewa ramani. Hata wiki haijafika ile mauti ikamvaa. Watumishi wa Baba, mama ndipo kuhangaika ya kukumbuka ramani yake iliongelewa mauti, kaja nakimbia ili vunjwe roho ya mauti. Wakakuta mimi sipo. Nikaja kesho yake ameshakabwa, hawezi chochote. Yaani ameshauma mpaka meno, ameshayauma meno. Kishauma mpaka meno, watumishi ujue ile mauti ilikuwa ni ya kuzimu. Nikamwambia weka simu sikioni. Nikaanza kwanza kupangua ile mauti kabla ya kumpa uzima. Nikamwekea ulinzi pande zote, defense, teketeza kifo, teketeza mauti, vuruga, kanyaga kwa jina la Zumaridi. Nikaanza kumpa ufahamu. Pokea ufahamu, pokea ufahamu, pokea ufahamu. Akainuka, akainuka kabisa, akafunguka. Sasa Mungu anayeponya kiasi hiki, utasema nini mbele za wanadamu wakuelewe? Waliotendewa kiasi hichi wanathibitisha. Walianza wakatabiriwa mauti ambayo ni ya kishetani, sio mpango wa Mungu, na ikaja na ikavunjwa na mtu huyu hapo. Utasema nini mwanadamu? Watakuelewa wanadamu wanaokaa hapa? Watasimama, watakuelewa, watakulilia na kuambia, hawatakuelewa. Wameionja raha ya Zumaridi. Ile maana kama sio Zumaridi mama wangekuwa wameshazika tayari. Mazishi tayari yangefanyika kama sio Mungu wa Zumaridi na ile nguvu iliyomuinua. Sema amina mwana mfalme. Hayo matendo yote ni Mungu anayatenda, sio mimi. Mungu aliyoko ndani yangu ndiye anayefanya hayo. Watu wanapona, wanapata amani, alafu zinaibuka hiana za watu tu kutaka kumzimisha Mungu anayesaidia watu ili watu waendelee kuteseka. Haipo, haipo hiyo. Mungu atasimama, Mungu atasimama sababu yeye ndiye ameleta wokovu duniani. Yeye ndiye ameuleta wokovu duniani. Sasa ni mwanadamu gani aweze kusimama na kuzimisha wokovu huu? Ni mwanadamu gani aweze kusimama na kuzimisha wokovu huu? Nauliza, huu wokovu umeletwa na mwanadamu duniani? Hii imani imeletwa na mtu duniani? Ni nani atasimama kuzimisha imani hii? Jaribuni, jaribuni. Watu wamepata amani. Tuna mapicha ya wagonjwa hapa ambao wamepona. Hebu sogea hapo tuambie Watanzania tukuelewe. Hayahesabiki.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, atukuzwe baba yetu. Waseme wasiseme, Zumaridi ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Watumishi wa Baba, kama kwa waganga tulienda, makanisa tulienda, lakini pumziko nimekuja kulipata kwa Mungu wa Zumaridi na familia yangu. Kulala tulikuwa hatulali usiku. Chakula ulikuwa ukipika chakula kitoshi ndani.
Na maana misukule wachawi walikuwa ndio makao yao, lakini Zumaridi ndo aliyekuja akatoa kila kitu, mpaka magonjwa, mpaka manyemelezi yote. Sasa hivi nina amani. Kwa hiyo Zumaridi ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Vipande vya njiwa, vipande vya popo, vya nyoka. Ulishamwona nyoka anamwagiwa maji ya Mungu wa Zumaridi ya baraka, nyoka anakufa? Paka. Yaani vipande ni vingi mno, lakini kwa neema ya Mungu wa Zumaridi ndani yake, watumishi wa Baba, tuna amani, wala hakuna kitu chochote. Kwa hiyo watasema sana tu, lakini ukweli utabaki pale pale.
Kweli wewe nyoka gani wa kawaida unaweza kumwagia maji ya baraka hapa kanyoka kakauka? Kama sio nyoka ametumwa huyu, ana nguvu ya giza. Pale pale bila kupigwa hata jiwe. Kama sio nyoka wa kutumwa, anakaukia nini kati ya ni maji tu na nguvu ya Mungu? Ina maana alikuwa na nguvu nyingine ndani yake. Alikuwa ameendea mtu hapo, jiwe na ikafika ikaganda pale, ikakwama kwa huyu mama. Njiwa ikaletwa hapa, nikawaambia kaanga lile, wakanikaangia ile njiwa nikaila. Ili kusudi wajue kabisa kama Zumaridi ni Mungu. Kipande na kila nikachana kweli mbele ya kanisa, nikala, nikameza. Mpaka leo nipo na dunda na njiwa wa kipande nimemla, wala sijazurika. Hivi unaweza kupigana vita mtu kama huyo? Si ni nguvu nyingine kwa ndani yake? Watoto wangu simameni. Wanangu wote simameni. Sasa nguvu ya Mungu imekaribia kujulikana dunia nzima. Tusiyumbe ili Mungu atuone kabisa msimamo wetu. Na leo yaani Mungu aone kabisa kwamba hakika wananitetea wanadamu. Kwa yale machache ambayo nimeyafanya kwao wamenisimamia. Sasa nakwenda kuwafanyia makubwa kupitia msimamo wao walionionyesha mimi Mungu. Nimeachilia majaribu haya yaje kwao ili kusudi nione jinsi walivyosimama kwao. Simameni ili Mungu atakapotuangaza ndani ya kanisa akute wote tuko moto chini. Tumeuvaa uhalisia kumwabudu Mungu wa kweli. Na nisikia watumishi wa Baba, songa mbele kabisa. Watu wanakata miguu kupitia kisukari, wanaoza miili. Tunawashuhudia Bugando, tunawashuhudia Mseketulu, mtu amekatwa mguu kupitia kisukari. Lakini kama wewe ulio hapa na kisukari ulikuwa nacho, mguu wako bado unao na sukari ndani yako haimo, mtetee Mungu. Na nisikia watumishi wa Baba, tumtetee Mungu wetu. Simama. Ungekatwa mguu leo, polisi ingekupeleka, wachawi wangetupeleka, tungelikuwa watu tunaliwa nyama kuzimu leo. Lakini mauti zinatokea, zinaonwa, zinavunjwa. Mauti za ajali zinatokea, zinaonwa, zinapigwa. Magonjwa yanaonwa, yanakuja mbele, yanapigwa. Simameni. Mungu ametutetea kwa mengi. Mungu ametutetea kwa mengi. Umefikia sasa wakati na sisi wa kusimama na kuitetea jina la Mungu. Tembea na amani, roho ndani yako karibisha amani. Mungu ambaye tunashuhudia matendo yake, aliyeweza kumuinua binti mpaka leo ametembea. Watu wote tulikuona. Hebu simama. Simama. Aliyekuja amepoa, aliyekuja ameparalyze, aliyekuja hajiwezi, leo anatembea mwenyewe, anasimama mwenyewe, habebwi tena mtu yoyote. Hiyo nguvu iliyomuinua huyu ikamfanya akatembea, leo ana amani zote, anapaka na wanja, Mimba miaka 9 leo anatoka tumboni. Utasema nini mbele za Mungu? Yaani amani kwa kwenda mbele, tumshike baba yetu. Hapa tunataka Mungu tufanyaje? Tumuone. Tunataka nini? Tunataka tumuone nini? Mungu wa majeshi aliyetutuma, aliyetuponya, aliyetusafisha, aliyetusamehe dhambi. Tunataka tuone wema wake sasa kwa hili. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo watumishi wa Mungu. Tembee pamoja, tutashinda. Mwambie jirani yako tutashinda. Amina, watumishi wa Mungu, Mungu atubariki sana.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.